Sasa kwenye USD pair wametupatia mtego tuseme. Mtego gani ambao wametupatia ni huu hapa. Tuliona pair wakati wa ilikuwa Jumatatu asubuhi ile wakati tunaamkia usiku wa Jumatatu, tuliona pair za USD zimeamka na gap, zilikuwa na gap pair, sawa sawa. Sasa gap lililokuwepo ni gap ambalo lilikuwa lina allow to be filled, lilikuwa linakuonyesha kabisa kwamba inatakiwa liwe filled, linakuonyesha kabisa, kwa sababu kuna magepu mengine ambayo huwa yanaonekana kabisa kwamba hili gepu linatakiwa either litakuja kuwa filled baada ya muda kadhaa. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu magepu yenyewe yalifunguka against trend, yani yalikuwa against trend, yani kiasi kwamba market ilikuwa na flow na trend hii, sawa sawa, ilikuwa na trend hii, ilikuwa inashuka katika huu mpangilio, inashuka huku, unajikuta kwamba market imeruka kuanzia hapa imekufungukia hapa. Kwa hiyo katika hili eneo hapa pana gap hapa ambapo zilikuwa ni kama pips 20 tu, sio chache hizo, ni pips 20. Kwa namna yoyote, kwa sababu zipo
Mimi kwangu F5 imewekwa kispika alafu imekatwa.
Brighton, uzime mic, najua upo Kariakoo.
Eh, huko ni
Haya, sasa katika mazingira haya tunajua kabisa kwamba zili open with gap, lakini gap lenyewe likawa against trend, kwamba market yenyewe tukawa tunaiona kwamba inaenda wapi?
Kwani kibonyeza.
Inaenda against na hii kwamba hapa palitakiwa pawe filled. Kwa market ilipaswa kutoka hapa ije ifill hili gap, ifill gap hii alafu endelee na miondoko yake ya kwenda chini. Ndicho ambacho tulikuwa tunakitegemea. Lakini ukiangalia since tumeamka ile juma ngapi? Jumatatu mpaka leo kuna baadhi ya pair bado mpaka sasa hivi hazijafill zile gaps. Akiwepo USD CHF hajafill gap lake, na gap lake ni la pips 20 ambazo ziko pale, zipo pale juu. Ukiliona hili gap liko katika hili eneo hapa, lipo katika eneo hili hapa, ndo unamuona anashuka, anashuka wala hana taarifa nalo, liko hapa. Gap lenyewe ni hili hapa, ni gap ambalo gap la uzima tu kabisa, liko hapo, liko hapo juu, lakini unamuona anakuja katika hili eneo la huku chini. Sasa ukija kuangalia kwamba hiki kitu ambacho kinafanyika hapa, ukija katika hizi time frame ambazo ni time frame baba, let us say tuanze maybe day one, maybe day one, alright, sorry, day one hapo, day one. Unaona kitu ambacho kimetokea hapo. Sasa ukija kuangalia kwamba hili gap limetokea within ile candle ya week lililokuwa limepita, ile ndo haijawa filled katika hii point. Lakini kumbuka tunasemaga kwamba market kwenye candlestick yoyote ile ambayo imetokea kama hii, kama itakuwa imetokea reversal kwenye hii candlestick, imetokea reversal kwenye candlestick ya namna hii, if it is bullish or bearish, kinaweza kikatokea kwamba kama reversal itatokea within that candlestick, maanake hiyo candlestick inatakiwa iwe filled angalau a half of that candlestick au robo tatu ya hiyo candlestick. Ukija kuiangalia kwamba hii market ambapo imeenda kufungulia, imefungulia karibia robo tatu ya ile candlestick ya day one. Yaani ukiangalia hii market kwenye candlestick kama hii, market imekuja kufungukia kama hapa katika hii point huku, then hii market imekuja kwanza kushuka katika hii point. Ndicho kilichotokea katika hii point hapa hapa, kwamba hii market imefika katika point hii, imeacha kitu hapa juu hapa katika hii point. Kwa tunaiona kabisa hii market imefika katika hii point, then hii inateremka kuja wapi? Kuja huko chini. Ingawa tunaamini kwamba hiki kitu ambacho kinafanyika ni pullback, ni pullback tu, kwamba trend yetu tutaendelea nayo kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiki kitu ambacho tunakifanya ni just a pullback.
Ona naja mkono yo chimbo ya wakati kona ng'ombe.
Imbombo ngafu, mbombo ngafu. Nani huyu?
Ah,
Kushinda Hasani. Hebu zima maiki yako kabla sijakutoa kwenye hii meeting.
Alio mara kumene mi cheli nyorango.
Yeah. Haya. Sasa kwenye vitu vya namna hiyo unakuja kuona kwamba hii market Kitu ambacho kimefanyika hapo, imekuja kufungukia kwenye principles za candlestick, imekuja kuwa obeyed, imeobey vizuri sana, lakini tulitegemea wakati inakuja kushuka huku iwe imesha fill hili gap. Manake sasa taarifa ambayo wanakupatia hapa, taarifa ambayo wanakupatia katika point hii, katika hii point, taarifa wanayokupatia ni kwamba hii market tunakuja huku, tunakuja hapa chini kwa ajili tu ya pullback, ni just a pullback katika haya mazingira. Tunaweza tukafika katika mazingira haya kwa sababu mazingira haya tuna OB na haya hapa pia tuna flip ambayo tunayo hapa. Kuna watu maybe watasema mbona uko chap sana. Haya, kuna hili eneo hapa, kuna hili eneo ni day one, hii ni day one. Tunaweza tukaja hapo until this point here, tukaja hapo na tukifake out, manake tutakuja kwenye hii, kwa sababu hii inatuonyesha kwamba hii ndio flip. Yaani hii retest hii ambayo imefanyika hapa, hii ndio inatuonyesha kwamba hii ni flip. Kwa hii itakayokuja tunaweza tukaja tukalitest ndani ya hiki kitu, tukaja hii, kwa sababu hii ni micro, kwa hiyo inatuonyesha kwamba round inaweza ikaja na round huwa ina hit inside flip. Kwa hiyo inaweza ikaja hapa ndani, hapa ndani kabisa hapa. Kwa katika kitu ambacho kinatuonyesha kwamba kwa kutokuwa kufill hili gap, manake hii market inatupa taarifa ya kwamba hii market kuna probability kubwa ya kwamba itafika hii kama kufanya pullback, lakini lazima ije huku. Ni lazima, kwa sababu tayari imeshakuachia gap ambalo halijawa filled hapo, kwa mujibu wa candlestick reforms na information zake ambazo zimetokea katika hiyo point. Hicho kitu ambacho kinatokea hapo ni taarifa ambayo wamekuja kutupatia hapo. Naeleweka waheshimiwa?
Ndio, unaeleweka.
Haya. Kwa kitu ambacho tunakuja kukiona hapo ni hicho. Kwa hiyo katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba kwa nini hii market ije ifanyie pullback katika haya mazingira. Nadhani hivi vitu kuna watu ambao nilikuwa nawafundisha juzi kati tu hapa watakuwa wanaelewa. Wale ambao wapo kwenye masterclass, lakini pale kuna watu ambao wapo mafunzoni sasa hivi ambao wanaendelea kujifunza watakuwa wanaelewa kwa nini market imefanya hivi hapa. Lakini kuna watu pia ambao tayari walishatoka kwenye hizi process zote mbili watakuwa wananielewa ni nini ambacho nakiongea hapa. Sasa ukiangalia hii market wakati inashuka ilikuwa inashuka katika mtiririko huu, sawa sawa, ilikuwa inafanya kitu cha namna hii, sawa sawa, eh? Ilikuachia kitu cha namna hii, then hapa market ikaja ikatoka kwenye hii flip, then ndio ikaenda huko, sawa sawa. Sasa ukiangalia hii market ilikutengenezea hiki kitu hapa, ili shift katika point hii hapa, katika hii point, sawa sawa, eh? Katika hii point hapa, sawa sawa. Kwa hiyo tulitegemea hii market ije katika hii point, ije katika point hii, sawa sawa, eh? Then ndo ifanye pullback. Tuko sawa sawa hapo? Naomba mnisikilize kwa umakini hapa, sio analysis tu, tunaweza tukajifunza kitu hapa. Hii market tulitegemea kwamba ije katika hii point, katika point hii, kwa sababu ndo ilikuwa failed swing ambayo ungeitumia kama liquidity engineering, sawa sawa. Lakini ukija kuangalia kwamba hii market hapa ilikuwa imeshachukuliwa na hii, yani ilitengenezwa hapo hapo na ikachukuliwa hapo hapo. Kwa liquidity itakayobaki hapa sio hii tena, sio hii once again, manake ni hii ambayo utaanza kuhangaika nayo, iliyosababisha kuvunjwa kwa hii au kuchukuliwa kwa hii ni hii. Kwa liquidity ambayo nitabaki nayo ni hii, na kama ni SL yangu itakuwa around this area here katika hii point, ingawa sio entry time frame hii ni day one, manake approximately nitaanza kuhangaika na hili eneo hapa kwenye time frame za chini. Sasa ukija kuliangalia hapa ndipo eneo ambalo tumekuja kuchukulia, manake imekuja kuchukuliwa katika hii point, then market inafanyaje? Inaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii information ambayo umetupatia hapa. Tunaziitaga ni hidden OB kwenye market ambayo ina flow katika direction ambayo tayari imeshakupa information ya reversal, kwamba either wamekupa engineered price na market engineering wameshakupatia hapo, au market structure zozote ambazo watakuwa wamekupatia hapo. Endapo liquidity za ndani zishachukuliwa, basi tunakuwa tunatumia zile hidden OB kama entry. Ndicho kilichotokea kwa jamaa hapa. Sasa ukija kuangalia hapa Njoo kwenye hii time frame ya chini, wametuonyesha vitu vingi sana, wametuonyesha vitu vingi sana katika hii point. Hii point nilitegemea huyu jamaa ashuke huku akiwa tayari ameshachukua hii liquidity hapa, na angefanya hivyo tu endapo, kwa sababu tayari huyu jamaa alikuwa amesha shift katika hii point, ameshatupa failed swing katika around this, katika left hand side, ingawa hapa inaonyesha kama ni nani ametupatia tu na wick, amevunja na wick candles hizi hazina nguvu kwenye time frame hii, lakini kwenye time frame za chini hii ni candlestick, ingawa ni very weak market structure. Lakini tungekuja kuiheshimu sana hii, tungeiheshimu hii endapo tu, yani endapo angekuja kutupatia kwamba hii market ingevunja katika hii point hapa, yani market hii wakati inapanda hapa kwenye hii movement ya hapa, hii move ndogo ya kuanzia katika hii point, kuanzia katika point hii mpaka katika hii point hapo juu. Kwa hii market inapotoka hapa ingekuja kuvunja katika hii point, ikavunja ikafunga na board candlestick huku juu. Maana yake tungekuja kuamua kwamba hii market inatakiwa irudi in terms of ABC, ABC mpaka katika hii point. Mpaka hapa tungekuwa tunahangaika nayo kuingia tuibamize ili tukafill gap la hapa katika hii point hapa, na TP yetu ingekuwa hapa kwamba tungekuja kufill katika hiyo point. Lakini ukiangalia hii market haina information ya hii, yani kutunyima hii point hapa, wanakuambia no thank you, there is no buy entry here. Hakuna buy entry ambayo utakuwa nayo katika hii point kwa sasa. Maybe kama watakutengenezea baadaye kwamba wakakutengenezea hiki kitu, kwa sababu tunabadilika kulingana na market. Ndio maana mimi sitoage signal za buy now au sell now au sell katika point fulani katika point fulani. Natamanigi mwanafunzi aelewe kile kitu ambacho anakifanya mwenyewe sokoni. Akishaelewa basi anakuwa na uwezo wa kubadilika kulingana na market inavyobadilika, kwamba hiki kitu kinafanyika hivi, kwa hiyo nifanye hivi. Hiki kitu ambacho kinafanyika hapa ni hiki kitu hapa, kwamba tunaweza tukatoka hapo tulipo sasa hivi, hii market ikavunja katika hii point, ikavunja katika point hii, ikaja huku chini. Sawa sawa. Sasa ikivunja katika point hii, manake watatuachia hii. Sawa sawa, watatuachia hii point hapa, ikavunja katika hii point. Na hii market inapotoka huku, manake tunaweza tukapata kitu cha namna hii kwamba hii market ikaenda then ikafanya hivi then ikavunja hapa. Kuvunja hapa, basi watakuwa wameshatupatia hii shift hapa, then entry yetu ya kwenda juu itakuwa ni hii hapa ambayo tutakuwa nayo hapa kwenye failed swing ya namna hii. Then hii market itarudi katika in terms of maybe ABC katika hii point, then market itakuja kufill hii gap huku juu. Lakini kama hatutapata hivi vitu katika haya mazingira, hautatakiwa kubuy zaidi zaidi, utatakiwa kuendelea kuisubiri iendelee kusell, au kama utapata sell entry unaweza ukaingia na ukakomaa nayo kwenye kushuka. Naeleweka hapo?
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu.
Sasa uking'ang'ania moto ukakuchoma usishangae, kwa sababu unakuwa huelewi unachokifanya. Yule jamaa wangu yupo kweli hapa, Mdathiri? Mdathiri nadhani hayupo hapa. Wale wa masterclass, Mdathiri hayupo leo. Ni nani leo? Leo si ni holiday leo, walitutangazia, rais wetu mpendwa alitutangazia leo ni holiday. Kwa hiyo tulipaswa tuwepo hapa wote ili mambo yaende sawa sawa. Haya, kwa hiyo hapa sasa unakuja kuangalia kwamba hii market ikitengeneza hiki kitu, ikivunja hii, ikivunja katika hii point hapa, katika point hii, katika hizi point, hii market tunaweza tukaenda mbali zaidi, tunaweza tukarudi mpaka huku chini ambako tulikuwa tunakuona kwenye daily time frame, day one time frame hapa. Tunarudi hapa katika hii point ambayo ndo tulikuwa tunasema ni flip. Na kwa nini tumesema ni flip? Kwa sababu ya hiki kitu ambacho kimerudi hapa hiki. Kwa hiyo tunaweza tukarudi hapa ndani, na ndani penyewe entry yetu manake itakuja kuwa ni hii hapa ya kubuy, ni hii hapa, kwa sababu wameshatutengenezea hiki. Tunayo hii failed swing ambayo tunayo hapa katika hii point. Mimi naziwekeaga X ndugu zangu, Juu wewe unafanyaje? SL yetu itakuja kuwa hapo chini, then hapa huwa tunawekaga X katika hii point, tunaweka X hapo. Alright, entry yetu inakuwa hapo, then hii sijui itakuwa ni BMS au change of character. Utaamua wewe kwamba trend yako itaanzia wapi kulingana na utakacho kuwa nacho, sawa sawa, eh? Sababu haya mazingira tulisema ni features ambazo zinapatikana kwenye either kwenye change of character au kwenye BMS. Tuko sawa sawa hapo, eh? Kwa katika hilo eneo tunakuja hapo sasa. Angalia, kuna kitu ambacho nilifundisha hapo nyuma, kuna kitu ambacho nilifundisha tulisema kinaitwa AMD, kinaitwa AMD. Tulisema ni accumulation, manipulation, distribution, sawa sawa, ambacho kinakuwa kinatokea kwenye market, sawa sawa. Na tulisema ili ukione kwa uzuri zaidi ni kwenye dakika 5 na kwenye 1 minute kinakuwa kinaonekana vizuri sana hiki kitu ambacho tunasema ni AMD. Nasema accumulation, manipulation and distribution, sawa sawa. Wale ambao mpo darasani sasa hivi bado hamjasoma hicho kitu, sawa sawa, eh? Bado hamjasoma, lakini sio mbaya sana ukipata idea hapa. Sio mbaya sana ukipata idea hapa, sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa katika hili eneo unakuja kuangalia kwamba hii market hapa ndani imefanya nini hapa, imefanya nini hapa ndani, hii market hapa ndani, sawa sawa, na hasa kuanzia siku ya jana, kwa sababu hii market ukiangalia jana imeshinda hapa, kwa sababu hii ni 1 hour. Hii market imeshinda hapa, tunaweza tukakuta vitu vyote vitatu vimefanyika hapa ndani, imeshinda hapa, sawa sawa, imeshinda katika hili eneo. Yaani hizi candlestick mbili ni za sasa hivi za muda huu, sawa sawa. Kwa hiyo imeshinda katika hii point. Njoo kwenye dakika 5 hapo, njoo kwenye dakika 5 hapo uone kitu gani ambacho kinaendelea. Utaona mwenyewe kwamba kitu gani ambacho kimeendelea hapa, sawa sawa. Unakuja kuangalia kwamba hii market kitu ambacho kimefanyika ni kitu cha namna hii. Hii tunasema ni accumulation ambayo imetokea katika hii point. Maanake hii market ilikuwa inakaa hapa. Hii tunasema ni accumulation, hii ni consolidation. Accumulation means consolidation ambayo imefanyika hapa. Kwa ni kitu gani ambacho tunakuwa tuna expect, kwa sababu market kwa siku inafanya vitu vitatu. Kwa siku tunasema inafanya accumulation, manipulation na distribution. Na tunasema kwamba accumulation inafanyika wakati wa Asian, tulisema hivyo wakati wa Asian, lakini wakati huo huo manipulation tulisema inafanyika wakati wa London, ambao London yenyewe ndo tunaiapproach, ndo tumeianza sio muda mrefu, sawa sawa. Alafu wakati wa New York tulisema tunafanya kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa distribution, kinaitwa distribution. Sasa katika mazingira haya utakuja kuona kitu cha namna hii hapa, utakuja kuona kitu cha namna hii kwamba hii market baada ya hapo utakuja kuona kitu cha namna hii hapa, sawa sawa, eh? Utakuja kuona hiki kitu hapa kwamba hii market tunategemea kuona kwamba kwa kuwa hii market inakuwa inafanya kitu cha namna hii, tunasema market sometimes kwenye hizi manipulation, distribution au manipulation inakuwa na tulisoma kind of manipulation, namna ambavyo zinakuwa zinafanyika na zinakuwaje. Sometimes nyingine zinakuwa against market direction, lakini pia zinakuwa zipo ndani ya zile structures za correction. Kwa mfano tungeona kwamba hii ikafanya hivi kwamba ilipofanya hiki kitu ina fake out kwanza huku inaenda huku, then hii market inakuja kuvunja yote hii, kwamba ilienda against na hii manipulation yote ikaenda na against na kitrend ambacho kilikuwepo, kitrend kidogo ambacho ni cha pullback, pia inavunja huku juu alafu ndo inaenda sawa sawa. Lakini kuna nyingine ambayo inakuwa inafanya kitu cha namna hii, lazima ujue principle zake ni nini ambacho kinakuwepo hapo ndani, kwamba unapata kitu cha namna hiyo kwamba market ilikuwa ndani inafanya manipulation na, sorry, inafanya correction ya namna hii kama ilivyofanya hapo katika hii point, then hii market inavunja katika hii point, then hii market manipulation yake inakuja kuchukua hii, inatoka huko inakuja kulitest hii Inakuja kuretest hii ile sehemu ya flip, kwa sababu ile correction inakuwa imetengeneza flip. Then hii market inatembea once again huku chini. Kwa hii tunasema ni accumulation, hii tunasema ambayo imeenda hapa juu hapa tunasema this is manipulation, and hapa chini ambapo imeenda kwenye direction sahihi tunasema ni distribution. Naeleweka hapo?
Ndio mkuu.
Na entry yetu ambayo tunakuwa tunaipata hapa ni after manipulation. Kwa hiyo tumeshajua kwamba hii market yetu imeshatembea, imeshaenda imeshavunja hiyo accumulation region. Hiyo accumulation region imeshafanyaje? Imeshavunjwa. Imeshavunjwa pasipo kufanya manipulation huku juu. Kwa ni kitu gani ambacho kinatokea? Manake ukija kuangalia kwamba hii market imeshatengeneza hii flip hapa katika hii point imetengeneza flip. Kwa nini nimeita flip? Kwa sababu kuna micro retest ambayo imetokea hapo. Market hii imeenda ikarudi, ikaenda ikarudi, ikaenda ikarudi, then ikavunja. Sasa imevunja na hii, then ikawa retested in terms of micro retest, then hii market imeenda. Sasa tunajua kwamba flip huwa inakuwa retested twice, yanarudi mara mbili. Kwa hii market tunategemea kwamba itaweza kwenda katika haya mazingira, then itarudi hapa ndani. Mara nyingi huwa inavuka pale ilipofanya micro. Itarudi hapa ndani, then market itafanyaje? Itakwenda huku chini. Kwa hii ndo entry, na mara nyingi entry ya namna hii inapatikana wakati wa New York session, ambayo entry yangu ningeiweza kuiweka hapa. Kwa nini hapo? Kwa sababu ya hiki kitu hapa. Hapo pana failed swing eti katika hii point. Na achana na hii nisiwachanganye. Ukiangalia katika hii point hapo nilipoweka pana failed swing hapa. Pamevunjwa juu, pamekuja kuvunjwa chini, na hiyo tunaita ni failed swing. Either naweza nikaiweka kwa sababu SL yangu naweza nikaiweka, yani naweza nikaweka entry hapa, sawa sawa, eh? Kwa sababu hata ikija hapa ndani SL bado ni ndogo sana, ni pips chache sana. SL inakuwa hapo. Nikipima SL yangu hapa ni pips ngapi hizo? Ni pips 4.5, ni chache sana. Manake entry yangu ningeiweka hapa katika hii point hapa, sawa sawa, ningekuta pips zangu za SL zinakuwa ni ngapi? Ni 2.2. Ni pips chache sana, ambapo hapo hata nikitumia lot size ya moja napoteza sijui dola ngapi hapo. Pips mbili hapo napoteza dola 20 tu, ambazo sio nyingi. Natumia lot size ya moja kabisa na naingia hapo mazima mazima. Then baada ya hapo nasubiri market iamue. Ni sehemu ndogo sana, sawa sawa. Kwa hapa wale wanafunzi wa jamaa yule wanaitaga sijui SL nini hapo, kuna lugha wanaitumia hapo, lakini mimi siipendi kidogo. Kwa hiyo sasa katika hilo eneo nakuwa nimeshatafuta entry yangu na natulia. Kwa hiyo nakuwa nasubiri kwamba ni nini ambacho kitafanyika hapo, then market itaenda mpaka kule ambapo nilikuwa nafanyaje na kutaka iende. Nilikuwa nataka iende. Sawa sawa, sababu nilikuwa na entry yangu nimeiweka hapo, then ambapo nimeitafuta kwenye time frame ya chini kabisa kwamba entry yangu itakuwa hapo, then take profit yangu itakuja kuwa hapa, ambayo itakuja kuwa ni entry ya kubuy katika hii point, then nitaenda nayo wapi? Baada ya kufika kutoka hapo ilipo, then nitafika nayo hapa, then nitakuja kubuy kama nitapata opportunity au kama nitabadilika kulingana na market inavyo flow, nitaenda kulingana na market na mahitaji ya market ndio ya mahitaji ya msingi. Sawa sawa, ndio mahitaji ya msingi. Kwa hiyo nadhani kwa USD pairs ukifanya moja inakupa mwanga wa pair nyinginezo. Nije kwenye pair za pound, pound yen. Nije kwenye pair za yen, sawa sawa. Yen pairs zilikuwa zinatengeneza kitu fulani. Hizi pairs zimerudi kama kisiasa sana, zilikuwa zinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Zilikuwa zinahitaji umakini wa hali ya juu kulingana na kitu ambacho walikitengeneza katika end point ambayo ni ya correction. Yaani katika hili eneo hapa wali pretend kama wanatengenezea continuation nyingine ya kwenda juu hapa, wakati hii market inamalizikia hapa. Wali pretend kama wanatuonyesha kama kuna structure nyingine ambayo inaweza ikaipeleka hii market huku juu, lakini mwisho wa siku wakaideform, wakaivunja.
Na ukija kuangalia kwamba hii market imekuja kurudi kwenye potential zone, yaani ukipima hizi fibo, ukitumia fibo zako hapa, nadhani watu mnaelewa namna ya kuzitumia. Ukipima hizi fibo zako hapa, utakuja kuangalia kwamba market yako imekuja kurudi kwenye potential zone ya 61.8, na nilisema potential zone zinakuwa zinapatikana kwenye pointi ambayo ni 61.8, 50, 23 na 38. Hizo tunasema ni potential zone ambazo tunakuwa nazo. Ukija kuangalia market yako imerudia katika hii potential zone ya ngapi? Ya 61.8. Na ukiangalia kwamba hii market imeshatengeneza, hii ilikuwa ni impulse move hii kuanzia hapa mpaka katika hii point ni impulse. Kwa na hii ikakuonyesha kabisa kwamba mimi ni correction, yani ikakwambia kabisa kwamba bwana, mimi unanidefine kama correction kwa sababu ya hii impulse ambayo imeanzia katika hii point, kwamba imetoka in terms of this is A and this is B and then this is what? This is C. Sawa sawa. Then baada ya hapo naiona market inaifanyaje? Inashuka. Then ukija kuangalia vizuri katika hii point utaona kabisa kwamba hii waliokutengenezea hapa ni running flat katika hii point. Hii ni running what? Ni running flat ambayo wamekutengenezea hapa. In terms of ABC ni running flat ambayo wamekutengenezea katika hiyo point. Sawa sawa. Kwa kama ni running flat hiyo, tunategemea kwamba hiyo market huwa inaenda mpaka kwenye starting point ya ile correction inakuwa inavunjwa, inaweza ikaenda mpaka kwenye nini? Kwenye 161 kama sikosei. Angalia hapa, nikipima hizi fibo sawa sawa, eh? Pima hii correction hapa, ukiwa makini, hela ya FX inakuwa ni tamu sana. Usipokuwa makini inakupalia. Sawa sawa. Napima kuanzia hapa correction ilipoisha. Hii tunasemaga ni TP1 ambayo ni 127.2, lakini TP2 nadhani hizi fibo nimezifanyaje? Kuna fibo ni ya msingi sijaiweka hapo kwenye Fibonacci extension. Fibonacci extension pili mia ngapi? Mia sitini na ngapi hapa? 161.8 hii hapa. Okay, ambapo TP2 ni hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo tunategemea tutembee mpaka katika hiyo point. Kwa hiyo tutoke hapo tulipo, ni pips nyingi sana hizi mpaka katika hii point. Kwa hiyo hii tutakuja kuitumia kama take profit 1 ambayo ni extension number 1 ambayo tunakuwa tunaitegemea sana sana, lakini extension ya pili ambayo huwa tunaitumia kama target ni hii. Kwa market yetu tunategemea kwamba ije ifike mpaka katika hii point hapa kwa sababu ya hii correction ambayo umetupatia hapa. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Umeeleweka.
Umakini unatakiwa na lazima uwe makini ulitengeneze hela ndani ya hii biashara ya FX. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo unaweza ukaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea hapa nipate entry. Maybe kwa dakika tulizonazo hapa tunaweza tukatoka hapa tukatoka na hiki kitu kwamba baada ya hapa tunaweza tukatoka na hiki kwamba tunatoka na hiki hapa sawa. Na market ya namna hii tunasemaga ni bora upate external, tunasema ni external test kuliko internal test. Yaani hii market ivunje kwanza, ikishavunja ndo ije ifanye hivi halafu ndo iende sawa sawa, eh? Sasa katika wakati nafanya retest mimi ndo naingia. Kwa nini ninasema retest ya hapo? Kwa sababu ya hiki kitu hapa, manake hiki ndicho kitakachotufanya tupate retest. Wakati wengine wanasema tuna buy intensively, wewe unakuwa unaifanyia kama retest yako hapa, sawa, eh? Kwamba tuone itakapofika hapa, kwa sababu ya hii liquidity ifanye pullback mpaka katika hilo eneo hapo, then market iende wapi? Iende chini. Katika mimi sasa nakuja kutarget kuingilia katika haya maeneo hapa katika hii point hapa Itategemea itaniachia nini. Kama haitaniachia kitu hapa, basi nitatumia hii hapa hapa. Nadhani mnaona kama kuna hidden OB hapa. Tunasema any broken liquidity should be the entry of the opposite direction, kwamba kama ilikuwa ni OB ya kubuy imevunjwa, basi itakuja kuwa ni entry sell ya hiyo liquidity. Nadhani na mnakumbuka vizuri. Wengi mliopo hapa ni wachache sana ambao sijawafunza mwenyewe. Sawa sawa, eh? Ni wachache sana. Then now sasa katika hii point utakuja kutoka nayo hapo, utakuja kwenda labda maybe kwenye coordinate ya hii ambayo unaweza ukaja hapo kwenye 1 hour. Kwenye 1 hour hapa utakuja kuona kitu cha namna hii hapa, kitu cha namna hii kwamba hapa pana liquidity hapa, kama nilivyosema kule juu pana liquidity hapa, na liquidity zenyewe sasa zikivunjwa, mimi ndio itakuja kutumika kama entry ya kwenda wapi? Ya kwenda chini baada ya hii pullback. Na hii pullback inaweza ikatokea baada ya kuvunja hii, itavunja, itakuja kuchukua hii liquidity hapa chini, ndio itakayonipa hii retest hapa. Baada ya kunipatia hii retest, then ndo nitaenda. Yani haina haja ya kuelezea sana ni nini ambacho kitatokea hapa, nadhani kinajieleza zaidi. Sina la ziada hapa. Mwenye swali? Mwenye swali waheshimiwa? Bila shaka hakuna swali. Kimya manake hakuna swali. Basi niwatakie siku njema tu.
Na nawe pia.
Nashukuru sana mkuu.
Ah, pamoja sana.